Ulimwengu unajumuika Jumatatu hii Novemba 19 kuadhimisha siku ya kimataifa ya matumizi ya vyoo. Takwimu za Umoja wa Mataifa kitengo cha maji UN Water News zinaonyesha kuwa watu bilioni 4.5 hawana maeneo safi, takriban watu bilioni 1 kote ulimwenguni wakilazimika kwenda msalani maeneo yaliyo wazi kwa ukosefu wa vyoo. Je, hali ikoje huko Kenya? Ripota wetu Amina Chombo anatuarifu zaidi.
Hapa ni Vipingo, kaskazini mwa pwani ya Kenya. Takriban wakazi 2,000 wanaishi hapa. Vyoo vya mapango, kwa kimombo pit latrines, nje ya nyumba zao ndio sehemu ya pekee kujisaidia. Lakini kwa wenyeji hali hii ni nafuu. Miaka ya nyuma waliishi bila vyumba hivi muhimu. Umaskini pia ulichangia pakubwa.
Mtu yuko na mkwaza mwanawe na baba kivyaa. Hasa kule kutumia choo kimoja na baba kivyaa, yule baba vyaa anasema kimila ya Kimijikenda ni vibaya mtu kutumia na mkaza mwanawe choo kimoja.
Wakati huo ilikuwa mtu kama hana choo anajisikia kuenda haja kubwa, walikuwa watu wanaweza wakakimbilia kwenye ile shamba la mkonge kujisaidia huko, ama kwenda kwa misitu, hasa katika hivi vijiji, kwa sababu ilikuwa kuna misitu mingi.
Na ili kuhakikisha wenyeji wanabadili tabia, waliopatikana kuendelea na mfumo wa zamani wa kujisaidia porini walishtakiwa kwa watawala mashinani. Pamoja na mpiga picha wa VOA, tunatembelea kitongoji cha pili. Mambo yanabadilika. Awali maradhi ya kuambukiza kama vile kipindupindu yalisababisha mauti.
Na imekuwa ni kazi ngumu sana, kwa sababu unapata nyumba mwenyewe alizaliwa hapo, amelelewa, amekuwa mama mtu mzima na watoto na wajukuu, lakini hajawahi kutumia choo. Hayo hali hiyo ilikuwa inatuadhiri sana, manake harufu kwanza, pili mainzi kila mahali na watoto wagonjwa saa zote.
Azma ya sita ya maendeleo endelevu katika Umoja wa Mataifa inalenga kuhakikisha kuna vyoo safi na hamna yoyote atakayejisaidia maeneo ya wazi. Ukosefu wa elimu, hamasa kuhusu manufaa ya vyoo pamoja na itikadi zilizopitwa na wakati zinachangia tabia ya kutotumia vyoo.
Ushaona bana, wakati na huo ulikuwa stori za vyoo bwana, ilikuwa bado kabisa yani hapa. Ushaona, lakini sasa basi leo ustaarabu sasa leo ulipoingia sasa hapa. Ushaona sasa kila mmoja sana ambao anajenga pale sasa pia ule uchafu uchafu.
Takwimu zadokeza kuwa Wakenya wapatao milioni 5.6 hujisaidia maeneo yaliyo wazi. Wataalamu wa afya wanasema maradhi ya kuambukiza kama vile kipindupindu na homa ya matumbo yanaweza kuepukika kwa kutumia choo katika mazingira safi.
Maradhi kama tumeyapanga kiidadi 10 ya kwanza, mengi yao ni magonjwa ambayo yanaweza kuepukika na ni magonjwa ambayo yanahusiana na kutokuwa na usafi mzuri na pia kutokuwa na tabia ya usafi.
Kaskazini mwa pwani ya Kenya, kijiji cha Vipingo, 70% ya watu wa eneo hili wamejizatiti kujenga vyoo, japo wengi ni bora choo kama hiki, na 30% hawana vyoo. Amina Chombo, VOA, Mombasa.
Asante sana Amina Chombo kwa taarifa hiyo ya kuelimisha kabisa. Na bila shaka basi mkakati wa Umoja wa Mataifa kwa kushirikiana na maafisa wa afya huko Kenya wanaweza kuleta maendeleo zaidi. Na